Kama hutaki niambie.
Jambo.
Hatujambo. Shikamoo.
Ndugu na mashabiki na wafuatiliaji wa tamthilia ya Binti Yangu, hii ni wakati sahihi kwa upande wako kuweza kudondosha maoni yako hapo chini ya video, ikiwa tunaelekea kwenye episode ya 58 ya Binti Yangu kutoka kwa Baba Karobo. Bwana, hapa tunafanya review tu na promotion, kuipromote movie ya Binti Yangu, na tukiwa tunafanya review ya episode ambayo imepita. Kama umependa tunachokifanya, hakikisha unatusupport kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video kwenye channel yetu ya Simulizi Plus iliyo mwanafamilia wa Simulizi Plus, uwe unapata taarifa punde episode mpya itakapokuwa inatoka, ikiwemo Binti Yangu na zingine nyingi ambazo zinafanya vizuri kwa sasa. Sasa tunaendelea na review ya episode ambayo imepita, ambayo ilikuwa ni episode ya 58 ya Binti Yangu. Maana tumeona mambo mengi sana kwenye episode ya 57 ya Binti Yangu. Hakikisha ukitaka kuiangalia ikiwa original movie ama ikiwa full movie, hakikisha unaitembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Baba Joan. Utaweza kuipata ikiwa original movie kabisa. Hapa tunashughulika na review ikiwa pamoja na kupromote. Sasa tunakumbuka kwamba Baba Karobo aliweza kumwambia Mdoli hisia zake, yani aliweza kumwambia kwamba anampenda na anataka amuoe awe mke wake, kwa maana Karobo anahitaji kupata mwanamke ambaye atakuwa mama mzuri kwa Karobo. Sasa amekuja kumuona Mdoli kwamba ndo mtu sahihi ambaye ataweza kuwa mama yake na Karobo, baada ya mama yake na Karobo kuweza kufanya yale mambo ambayo yalitokea mpaka mwisho wa siku anatoka na kwenda kuolewa pengine, akiwa anaamini kwamba ndo chaguo sahihi la moyo wake. Akamwacha Baba Karobo alikuwa na hali mbaya sana, hali ya ulemavu, akaamini kwamba hawezi kuwa na yeye. Sasa tunaona kwamba Baba Karobo anaamua kumwambia Mdoli hisia zake kwamba anampenda na yuko tayari kumuoa, kwa sababu bado yeye anajitafuta, yuko tayari kumuoa Mdoli ili awe mama yake na Karobo, na anamhakikishia kabisa, anamwambia ukweli kwamba kama aliweza kufeli kwa mama Karobo, basi anahakikisha hawezi kufeli kwa Mdoli, atahakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawia. Sasa kwa upande wa Mdoli tunakumbuka ama tunajua kwamba si kwa upande wa mwanamke ama kwa upande wa wanawake sio rahisi sana kuweza kutoa jibu la moja kwa moja kwa mwanaume ambaye hata yeye alikuwa akimpenda, endapo yule mwanaume akiweza kuziwasilisha hisia zake kwa upande wake kwamba anamhitaji na alikuwa anampenda kwa muda mrefu. Sasa hichi ni kitu ambacho of course kinakuwa ni kigumu kwa upande wa wanawake kuweza kukidadavua kwa muda ule ule, kwa maana kuna sababu ambazo zinapelekea paka mwanamke afikirie kwa wakati ule ama asitoe jibu kwa wakati sahihi. Sasa nitakuja kukujuza hivyo vitu ni vitu gani ambavyo vinasababisha. Tuendelee kwanza. Sasa Mdoli baada ya kuambiwa vile, na yeye alikuwa anampenda sana Baba Karobo, ila alikuwa hajafikisha hisia zake, alikuwa hajaweza kumwambia Baba Karobo kwamba na yeye anamhitaji kwa muda mrefu. Sasa tunaona kwamba baada ya Baba Karobo kushindwa na kuweza kuzitamka hisia zake, kuziweka wazi kwa Mdoli, Mdoli na yeye anapata picha, anafikiria kwamba siwezi kutoa jibu kwa sasa hivi. Nikitoa jibu kwa sasa hivi nitaonekana kuwa mimi ni maraya, japokuwa nilikuwa na mpango wa kumwambia hisia zangu Baba Karobo, lakini inabidi nijikaze kwanza. Sasa kuna sababu ambazo zinapelekea paka mwanamke kama na yeye alikupenda ila alikuwa hajakwambia hisia zake, ila kwa upande wako wewe ukawahi kwenda kumwambia hisia zako kwamba na wewe unampenda. Kuna vitu kadhaa ambavyo inatakiwa uvielewe kwa upande wa wanawake. Sio rahisi sana kwa upande wa mwanamke ambaye na yeye alikuwa anakupenda kukuambia jibu la moja kwa moja kwa wakati ule kwamba na yeye anakupenda na yuko tayari kuanzisha mahusiano. Kitu cha kwanza, pointi ya kwanza, ataonekana kuwa yeye ni malaya. Ina maana ikikubali haraka haraka kwamba amekubali kuingia kwenye relationship na wewe, yani amekubali kuingia kwenye mahusiano na wewe, basi ataonekana kuwa yeye, ina maana hata akitongoza na mwanaume mwingine tofauti na yeye anakuwa rahisi sana kukubali. Sasa hicho ni kitu ambacho kinawafanya wanawake wengi wanalinda brand yao kwa njia kama hiyo, maana ni kitu ambacho natakiwa kielewe. Kitu cha pili, Hataki kujionyesha kwamba na yeye alikuwa anakupenda kwa muda mrefu. Sasa anafanya kama kukupotezea kwa kukwambia, anaweza akakwambia kwamba jibu lako nitalifikiria, lakini sio kwa muda huu. Hakikisha kuwa nipe muda, nikifikiria vizuri basi ninaweza kukwambia. Sasa moja kwa moja hapa tunaona kwamba penzi la Baba Karobo pamoja na Mdoli linakwenda kupamba moto, kwa maana wote wanapendana, na sidhani kama Mdoli atakuwa kama Mama Karobo ambaye amepita. Mama Karobo alikuwa na tabia nyingine tofauti kabisa, kwa maana hakuweza kukubaliana na matokeo, hakuweza kukubaliana na kila ambacho mume wake ambaye ni Baba Karobo alikuwa anakipitia. Yani yeye alikuwa analenga maslahi tu, alikuwa halengi kumjali Baba Karobo, japokuwa wana mtoto, wamezaa naye mtoto, lakini kwa upande wake hiyo lote yeye alikuwa alioni. Sasa tunakuja tunaona kwamba Mdoli tunakuja tunaona kwamba Baba Karobo ameamua kumove on na kuweza kumwambia Mdoli hisia zake kwamba anampenda na wako tayari kuwa pamoja, waanzishe familia. Kama ni kumlea Karobo basi wamlee kwa furaha, apate malezi mazuri kama alivyokuwa anayapata hapo awali kabla mambo hayajawa mabaya kwa upande wa Baba Karobo. Na hicho ni kitu ambacho tumekuja kukishuhudia kime happen. Sasa tutegemea hapo mbeleni kuja kuona kitu kizuri zaidi ya hichi. Maana ina maana Mdoli pamoja na Baba Karobo tayari moja kwa moja tunaona kwamba kuna 90% za wao kuweza kuingia kwenye ndoa. Yani Baba Karobo kumuoa Mdoli na maisha yao yakasonga kama kawaida, na Karobo akapata malezi yaliyo safi kama kawaida. Lakini kitu cha mwisho ambacho mimi nataka nikizungumzie kwa siku ya leo ni tukio la kutekwa kwa Karobo. Maana kama unakumbuka kwenye episode ambayo tumetoka kuiangalia, Karobo alikuwa amekaa na watoto wenzake wakiwa wanaendelea kucheza huku na kule. Mara ghafla kuna ndinga ambayo ilikuja ikapaki pembeni, na hiyo ndinga ilikuwa ameshuka ama alishuka mbaba fulani kama unakumbuka, na huyo mbaba alikuja akawasalimia wale watoto ambaye Karobo alikuwa kwenye jumuiya yao, watoto ambao walikuwa wakiendelea kucheza pale michezo yao ya huku na kule. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba kwa upande wa yule jamaa ambaye alikuwa anakuja kwa wale watoto, alikuwa sio mtu mzuri ama alikuwa hana lengo zuri, ila kilichotokea pale alimpiga Karobo kwenye sehemu ambayo endapo ukipigwa kwa ghafla unakata moto, yani unazimia, na akamteka Karobo. Sasa swali linakuja, je, kwamba nani ambaye ameshiriki ama ni nani ambaye amemtuma yule jamaa kuweza kumteka Karobo, ama nani ambaye yuko nyuma ya pazia ambaye amefanya hichi kitu? Aliyakuwa Baba Karobo anaamini kwamba kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa mazuri na atajitahidi kuweza kumtafutia Karobo angalau aweze kupata malezi mazuri. Lakini unahimagine kwamba endapo Baba Karobo akipata taarifa ama akipata taarifa kwamba mtoto wake ambaye ni Karobo tayari katekwa na aliyakuwa hajui ni nani ambaye amemteka na sababu bado haijajulikana kwamba kwa nini Karobo atekwe. Sasa unafikiri kwamba Baba Karobo atakuwa kwenye hali gani na aliyakuwa anampenda sana mtoto wake ambaye ni Karobo? Sasa hichi ni kitu ambacho inatakiwa kielewe kwamba kinakwenda kumuumiza sana Baba Karobo ama kinakwenda kumrudisha nyuma sana Baba Karobo. Asipokuwa makini, basi anaweza kujikuta kuwa anafeli tena kwa mara ya pili. Kama alifeli kwa Mama Karobo, licha ya matukio yote ambayo aliyapitia mpaka sasa hivi amekuwa ni mzima wa afya, anahakikisha kuwa aweze kufeli tena. Hii ni ahadi ambayo tunaona kwamba Baba Karobo aliweza kumwambia Mdoli. Sasa ni ahadi ambayo inamaanisha vitu vingi. Yaani kama alifeli mara ya kwanza, sasa hivi amekuja akiwa ameimarika mara mbili zaidi kama alivyo mara ya kwanza. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote na mtoto wake ambaye ni Karobo akapatikana na mambo mengine, licha ya kuwa bado hajagundua taarifa yoyote. Lakini nakusisitiza kwamba hakikisha unafuatilia episode ambayo inayofuatia ya Binti Yangu ili uweze kujua nini ambacho kime happen. Lakini hakikisha una tusupport kwa kusubscribe hapo chini ya video kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Thank you for watching and bye bye.